Watoto wengi wa kike wameonekana kufurahishwa kutokana na kutengwa kwa siku maalum ya kusherehekea mtoto wa kike. Watu wengi wakitaka wasichana wote kuelimishwa kuhusu umuhimu wa siku ya mtoto wa kike.
I'm happy today because it's our day. We are celebrated as ladies and as girls.
Kwa leo kwa hii siku kwa celebrated specifically for women, tuna furaha sana kwa sababu tumetambulikana.
Na furaha mingi, leo ni siku yetu sisi wanawake. At least tunafurahia tumetengewa siku ambayo sisi wanawake tunaweza zungumzia masuala yanayotuajiri sisi.
Suala la ukeketaji lililo kinyume na sheria limekuwa likiendeshwa katika baadhi ya sehemu humu nchini, huku watoto wa kike wakilazimishwa kukeketwa. Serikali imetakiwa kuweka mikakati ya kukomesha mila potovu zinazounga mkono ukeketaji.
FGM kwanza inaua, inaleta magonjwa na ni it's an outdated practice by the way. Kwa ningependa kuhimiza serikali ama kuwaomba wafutilie mbali hilo jambo la kutahiri wanawake.
Wito umetolewa kwa serikali kuhakikisha kuwa watoto wa kike wanapata visodo bila malipo ili kuepuka maradhi yanayotokana na kutozingatiwa kwa usafi wakati wa hedhi.
We are advocating for this. We need ladies to be given sanitary pads for free so that we can also make our hygiene to improve.
Wito umetolewa kwa serikali kuadhibu watu wanaotekeleza uhalifu wa kijinsia ili wawe funzo kwa wengine.
Ladies have been raped several times and they create something that we can say that if a person rapes or assaults a lady, he is taken somewhere and there is something that is done so that no more cases of rape.
Wasichana wamehakikishiwa kuwa wanaweza kufikia malengo yao iwapo watatia fora maishani, huku mifano ya wanawake wanaoshikilia nyadhifa za juu hapa nchini ikitolewa.
Okay, my advice actually, you should always be cautious of who you be around with and always be smart.
Kama msichana umepata chance ya kusoma, soma.
Taifa la Kenya limepiga hatua katika harakati za kuhakikisha kuwa kuna usawa wa jinsia, huku Wakenya wengi wakiwa na imani kuwa changamoto zinazoathiri wasichana zitatatuliwa. Brian Mutua, Undugu TV.